Basi karibu katika mahubiri ya ibada ya leo, leo tarehe 24 Januari mwaka 2021. Somo la leo kichwa chake ni hiki hapa. Kichwa cha somo la leo ni hiki hapa. Kuyatambua majira na nyakati. Somo la leo kichwa chake sio kirefu, kuyatambua majira na nyakati. Tutaanza utangulizi kwa kusoma Biblia. Tuanze kwa mistari ya Biblia, sitaanza kwa maelezo. Tuanze kwa kitabu cha tusome Mathayo mlango ule wa 16 mstari wa 3. Biblia inasema hivi. Mathayo 16:3 inasema, tufungue Biblia zetu mlango wa 16 wa kitabu cha Mathayo mstari wa 3, Biblia inasema hivi. Na asubuhi, tuanze mstari wa pili, anasema akajibu akamwambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu. Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Yesu anafundisha kitu kikubwa sana cha habari ya kutambua ishara na majira ya nyakati hizi. Na anaanza anasema leo hii watu wengi tu mvua haiwezi kanyesha bila, anakuambia kuna dalili hii na hii mvua inanyesha, na kwa inanyesha. Siku hizi pia kuna vitengo maalum kwa ajili ya kutabiri anga. Kwamba kesho mikoa fulani kuna mvua, kuna joto na nini. Na kweli inakuwa kwa sehemu kubwa. Lakini kulingana na Yesu anasema huo utabiri wa kuisoma anga na kusoma hali ya hewa ni sawa, sio tatizo, lakini anasema unatakiwa zaidi ya hapo uweze kuyasoma majira na nyakati ya maisha yako ya rohoni, ya mambo yanayoendelea duniani kwa jinsi ya kiroho. Unaweza kusema sasa ana maana gani? Hem, tusome mstari mwingine alafu nije nifafanue kidogo. Hem twende. Kwa hiyo unaona kwamba kabla ya kwenda sehemu nyingine, unaona kwamba Kristo anatudai, anatutaka. Kuna kitu hatuko vizuri. Hatujui kuyasoma majira na nyakati. Hem rudi ule mstari unapoishia, anasema hivi. Anasema hivi. Anasema tena, anasema enyi wanafiki mwajua kuutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Maana kuna kitu ambacho sio mambo ya hali ya hewa na nini, kuna mambo yanaenda kuikumba dunia, kuna mambo yanaenda kumkumba mwanadamu kwa habari hasa za kiroho, lakini vile vile na nguvu za kimwili nazo zinahusika na mambo ya kimwili ambayo ni muhimu kuliko kuhusu mambo ya hali ya hewa. Leo hii watu wanapenda kusikiliza mataarifa ya habari, sijui fulani amefanya hiki, sijui nini, yani wanapenda kusikiliza taarifa sijui, lakini hawawezi kusoma ishara na majira ya nyakati ya maisha yao ya rohoni. Ndicho Kristo anachokudai. Sasa tutaona bado ndo mwanzo wa somo, twende tufanue, twende polepole. Hem twende katika kitabu cha Luka mlango ule wa 19 mstari wa 41. Na nitaeleza maana ya maneno. 19 41 inasema hivi. 19 Luka 41 anasema hivi. Anaanzia mstari wa 41 anasema, alipofika karibu aliona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani. Yesu aliona mji wa Yerusalemu akaulilia. Lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapo kujengea boma likuzunguke na watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuache jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kulingana na Yesu Kristo, akiwa anawashangaa wanadamu hasa wanaomsikiliza, maana yake ni Wakristo, ambao wana uwezo wa kujua hali ya hewa, mvua itanyesha lini na nini, lakini wakashindwa kujua majira na nyakati. Anafafanua zaidi, anasema kuna mji wa Yerusalemu ambao ndio taswira ya Mkristo, ambao umekaa umetulia, maadui wako wanajipanga wanaenda kuuvunja, na waliuvunja, ulivunjika kwa muda wa miaka 2000 ule mji. Walivunja Mwaka wa 1000 na sio 1000, mwaka ule wa kwanza. Karne ya kwanza, mwaka wa 67. Ule mji ulivamiwa, ukavunjwa, ukatawanywa na mwaka 135 waliokuwa wamebaki wote wakaondolewa. Wakatawanyika, wakapelekwa kwa mataifa yote. Walikaa huko kwa muda wa miaka kama 2000 kasoro. Walikuja kurudi chini ya nguvu ya Freemason, ma Illuminati wa Rothschild wakishirikiana na mamlaka ya Uingereza, wakarudi hapo Yerusalemu, wakaanzisha vita mpaka leo havijakoma. Sio kwa mpango wa Yesu. Yesu asingewarudisha kupigana vita hivi. Na kwenye Luka anasema mlango wa 21 mbele kidogo anasema watapelekwa, watapigwa huko, alafu watarudi baada ya kutimia kwa majira ya mataifa, sio kwa majira ya Mungu. Kwa majira ya Umoja wa Mataifa kwa lugha nyingine kama ukitaka kutumia neno hili. Sasa kulingana na Yesu kuna anawashangaa wa Kristo ambao ndo alikuja kaulilia na mji wake wa Yerusalemu wa watu kushindwa kuyatambua majira. Amina. Sasa vitu vimeandikwa kwenye Injili nne za Kristo. Watu makanisa hayataki kuvigusa. Kristo anakasirika na shangaa na anafika sehemu analia machozi, aliulilia mji wa Yerusalemu. Je, imetupasa sisi tutulie tulale tuanze kucheza ndomo? Hapana, lazima tuyajue majira na nyakati. Yameelezwa humu. Sasa tutaenda mbele kidogo kwenye mistari mingine lakini tujaribu kuyatafakari haya maneno. Mistari hii inatuonya kutokukaa hivi hivi. Leo hii Mkristo wa leo, mwanadamu wa leo yupo ametulia. Kama ni mwanaume, kitu kinachomlaza macho ni lini Arsenal itashinda. Kama ni mwanaume, kitu kinachomlaza macho ni bei ya pombe fulani imepanda, serikali ishushe. Hivyo ndio vinampa shida. Ndio sio? Ndio mwanaume huyo wa leo. Kama ni mwanamke, kitu kinachomlaza macho ni kwamba hajapiga picha za kutosha kurusha Facebook wakamwangalia anavyopendeza. Ndicho wanachofikiria. Sasa kulingana na Kristo, mtu anayeishi katika maisha hayo hayajui majira na nyakati. Nyuma ya hivyo vitu unahangaika na Arsenal, sijui na Barcelona na nini, unahangaika na nini na vyote na sijui nyuma ya hayo yote. Nyuma ya hayo yote watu wanaoitwa ma elites. Elites ni watu wanaoitawala dunia hii. Mfano unaotoa ni huo wa mwaka 1958, taifa kama la Marekani lilikuwa limeshakamilisha mpango wa kutungua mwezi uondoke duniani. Wote tukajua ni nini kingetokea baada ya hapo. Lakini mkono wa Kristo anasema yupo azuiaye muda bado. Lakini haya mambo yanakuja. Kwa sababu yangekuwa hayaji, Kristo asingeonya watu kwamba wayatambue majira na nyakati. Angesema basi msiwe na shida, haya majira hayana shida. Yeye anasema majira yana shida na nyakati. Msitambueni. Leo hii unatengenezwa ugonjwa unaenezwa dunia nzima kana kwamba yani haiwezekani ugonjwa uenee dunia nzima bila mpangilio, bila mpango. Unaenezwa dunia nzima, Wakristo wako busy na mambo mengine katikati ya ugonjwa. Nyuma yake unaletewa chanjo ambayo ikienda kuchanja watu unasikia taifa kama la Norway watu 23 wanakufa ndani ya siku moja. Imetoka katika gazeti la New York Times. Alafu wewe unaona uko sawa. Anayesimamia hizo chanjo ni taifa kama hilo ambalo lina mipango ya shetani ya kutungua mwezi, kuonyesha tu kiburi chake. Anayesimamia hilo ni taifa lenye silaha kubwa kabisa za nyuklia na nyingine ambazo sio za nyuklia zenye uwezo wa kuangamiza robo ya dunia. Lakini Mkristo anahangaika na Arsenal. Kristo. Mkristo anahangaika na Arsenal, hayatambui majira na nyakati, mtoto wake yuko huko boarding ameshakuwa shoga. Shule zimejipanga kubeba kila mtoto hata wa darasa la 4 nimpeleke boarding. Unafikiri tangia darasa la 4 kwanza kwenda boarding? Natoa mfano tu. Ni kitu ambacho nadhani kina miaka miwili mitatu. Ina maana miaka yote walikuwa hawafaulu mpaka walipohamia boarding.
Lakini wakienda kule anarudi akiwa shoga. Akienda kule anakuja ameshaharibika, hana uwezo hata wa kusikia tena. Lakini Wakristo wako busy na Arsenal. Naijua timu moja kwa hiyo na mnisamee, lakini siko nafikiri kuna na Barcelona na Manchester United na upuzi mwingine. Sisi Simba mwaka huu ndio kiboko. Hajawahi kufika hata kwenye uwanja wa taifa wanapochezea Simba. Lakini yeye ndiye Simba itakusaidia nini wakati mtoto wako yuko anaharibika? Wakati mtoto wako yuko anaharibika. Kristo anasema umeshindwa kuyatambua majira na nyakati. Adui yuko anajipanga, ameshamaliza anaenda kukusukuma. Unaanza kulialia. Watu wako bize, manabii wa uongo wanahubiri injili za uongo, wanabomoa ndoa wanazimaliza, lakini mijitu ndio iko inawapigia makofi. Hawezi hata kainama kwenye Biblia yake akaona kwamba huyu mtu anawadanganya. Mtu anaenda anaua watu 20 na ngapi wamekanyaga mafuta, wakitoka pale wanawahi, anakuambia mimi nitakuwa wa kwanza pale. Wewe unapenda kwenda kuwa wa kwanza kuuawa? Huko ni kutokuyatambua majira na nyakati. Kristo aliyasema. Na tuyaona majira gani anayasema. Naweza nisikae kwenye utangulizi muda mrefu, lakini leo hii Wakristo wako busy na kutafuta nikijue gani niambie jamani, nikitaka kwenda Morogoro ni kula bata Morogoro nifikie sehemu gani? Ndio vitu vinavyowapa shida. Nikienda Dodoma hoteli bora kuliko zote ni wapi? Hivi Mwanza sehemu kijiwe kipya cha bora cha Mwanza. Wanakutengeneza vijiwe kusudi uweze kusinzia, anasema adui yako atakuja atakuzingira na kukuhusuru. Atakuzingira na kukuhusuru pande zote. Mipango ya machanjo ya dunia, mipango ya vita, mipango ya njaa. Hivi mtu anaweza akawa anatumia bajeti ya silaha na ya ulinzi. Taifa kama la Marekani linatumia bajeti ya trilioni ya fedha nyingi, labda mara ngapi 10 ya bajeti ya taifa lote la Kiafrika kwa ajili tu ya kugundua nyuklia. Wao ukaona tu ni sawa tu, hakuna tatizo. Basi tutaona sehemu nyingine Mungu, Biblia inasema katika kitabu cha Sefania, nitangulia kufika pale nitapasoma baadaye. Nasema basi kama huna uwezo wa kufanya nini, piga magoti muombe Mungu. Piga magoti basi usome ujue Mungu anakuambia nini katika mtiririko wa hayo mambo ya sehemu nyingine Mungu amesema na namna ya kuyashinda. Hawezi kuambia kwamba uyatambue majira alafu utulie. Ametuambia na namna ya kuyashinda yale majira mabaya. Kuyatambua majira na nyakati. Wakristo wamebweteka. Hawataki kusoma hata neno la Kristo. Wengine kanisani wanataka kwenda kuambiwa passport za kwenda Marekani, sijui unaenda kupata passport na visa. Huko huko ambako ndiko wanakoandaa hizo vita, hizo silaha za manyuklia. Ndio baraka unaweza kumwomba Mungu kwenda kwenye hilo taifa. Ukifika ukienda kule kikazi, mimi nimeenda pale kikazi, sawa. Lakini sio kitu ambacho nakilalia macho ni kwamba Mungu nipate passport kwenda kutalii. Hey. Watu wako busy na pesa, vyeo, mipango, utajiri. Una uhakika kwamba hivyo vitu utakaa navyo muda mrefu? Kwa sababu katikati ya hivyo vitu, sehemu nyingine anasema watu walikuwa wanakula, wanakunywa, wanafanya nini? Gharika likaja likawaangamiza wote. Anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwake mwana wa Mungu. Anasema sasa kama watu wanavyovitafuta ndio hivyo hivyo wanatafuta wakati wa Nuhu. Basi hao watu hawajajiandaa. Hem, tusome kutoka katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 3. Tusome mlango wa 18 samahani. Ufunuo 18 samahani. Ufunuo 18 Biblia inasema hivi. Mstari ule wa 15 anasema hivi. Na wafanyabiashara wa vitu hivyo waliopata mali kwake watasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakilia na kuomboleza wakisema, ole ole mji ule mkuu uliovikwa kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na nguo nyekundu na kupambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, kwa kuwa katika saa moja utajiri mwingi namna hii umekuwa ukiwa. Sijui kama tumeelewana hilo neno. Kuna watu wako busy na biashara. Leo hii watu wengi mipango yao ni hiyo yote. Sawa ni sawa.
Lakini anasema kutakapokuwa kuja hiyo taharuki, tutakuja kuziona hizo taharuki ni zipi. Kutakapokuja hivyo vita kuu ya dunia ya inayoandaliwa ili kusudi msimike mpinga Kristo baada ya kuwadanganya kwamba ndio amani ameileta yeye. Anakuambia hivyo vitu vilivyokuwa vimeshaandaliwa vyote vitakuwa ukiwa ndani ya muda mfupi. Alafu watu watakuwa wanasema jamani hivi vitu vimepotea bure. Vitu vimepotea bure. Kwa hiyo unaweza kusema mstari wa Ufunuo umeingiaje? Umeingia kwamba huku tunakodhani tunawekeza, sawa tupawekeze, tufanye kazi. Lakini kuna uwezekano wa hivyo vitu tunavyotamani, tunavyodhani kwamba ndio vizuri kwetu, vikaje vikawa ukiwa navyo watu wanavilia sema sasa hivi vitu vimeharibika bure, ningejua. Suppose mtu ulikuwa unahangaika na kujenga gorofa. Ile siku ya kwanza tu gorofa umehamia, mabomu ya nyuklia yakaanza. Lile bomu lile nani utalifaidi sana. Unaweza usilifaidi sana. Lakini Biblia inasema ombeni kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Alikuwa anaongelea katika muktadha wa Israeli wakati ule. Lakini maana yake kuna namna ya kuomba ili kusudi ya mambo yakija. Kwa mfano Mungu ametuokoa na corona mwaka huu ulioisha, sorry, mwaka 2020. Leo ni 2021. Hakuna mtu anaweza kukaa chini akatafakari kwamba tumeokoka okokaje. Basi akapiga hata magoti akamshukuru Mungu kwa kweli yote. Lakini watu wako busy na Arsenal na timu nyingine za kipuzi puzi za dunia hii. Tusome kutoka katika kitabu sasa twende katika baada ya kutukumbusha kwamba tuache kuhangaika na ishara za mambo mengine, tuhangaike na ishara za mwisho wa dunia na kuja kwake Yesu Kristo na mambo yatakayoitangulia kuja kwake, kwa sababu kuna kitu kinaitwa dhiki kuu kinakuja. Mkristo anatakiwa awe anaanza kuisoma hivi jamani. Anasema mtakapoona mambo haya yanaanza kutokea, msitulie. Anza kuangalia, muangalie ni nini cha kufanya. Changamsheni vichwa vyenu mtakapoanza kuona haya mambo. Sio kwamba mtakapoona haya mambo haya acheni tuendelee na aseni zote, hapana. Utaendelea na aseni zako kwa muda mrefu. Tusome kutoka sasa, tuanze kuangalia Mungu anatutaka tufanye nini katika nyakati, na hizi nyakati majira, ishara na majira, nyakati, dalili za majira na nyakati tutaziona kadhaa. Tunaona dalili nilikuwa nimepata 8 7 7, nitazipunguza zitakuwa 5 kwa ajili ya muda. Tusome kutoka katika kitabu cha Luka mlango ule wa 4. Hivi nimesema Luka 4. Samehe, Luka 12. Labda ni dalili ya Luka 12 samehe. 12 tusome 58 anasema hivi. Luka 12:58 anasema hivi. Maana unapofuatana na mshtaki wako kwenda kwa mwamuzi, hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye, asije akakuburuta mpaka mbele ya hakimu. Hapa ameandika kadhi, hicho Kiswahili hakipo kwenye Biblia. Yule hakimu akakutia mikononi mwa sehemu nyingine alikuwa anasema mwa askari, na yule mwenye kulipiza akakutupa gerezani, mstari wa 59, na kuambia hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Na haya maneno ameyasema ni nani? Ni Kristo. Je, ni kosa kwa mhubiri kuyasoma tena? Ni sahihi, sio ndio? Sasa maana yake ni nini? Kristo anasema unapokuona uko katika unaelekea sehemu ngumu. Yaani labda kuna mtu ameshajipanga kupeleka mahakamani. Hulali tena ukasema basi bwana tu. Mtoto hapana, anasema unajitahidi unaanza kufanya suluhu naye. Kabla hajakukabidhi kwa hakimu. Hakimu akakuhoji, kesi kakushinda, akakutupa kwa askari, askari akakutupa kwa gereza. Maana askari wako wawili, kuna askari wa polisi anakupeleka, anakabidhi kwa askari wa magereza. Anasema hutatoka mpaka umelipa. Maana yake mstari huu ulikuwa ni nini? Unapoona kuna mambo mabaya yanapangwa dhidi yako, unaenda kutekwa. Unajitahidi unatafuta utatuzi wa lile tatizo. Mkristo wa leo ilitakiwa awe anayasoma majira na nyakati yaliyoko mbele yake. Je, niko napelekwa mbele ya naenda kusurubiwa kwa hakimu? Unaweza ukawa unaenda kesho, labda mtu anataka kupeleka kwa hakimu kesho usiku kalala unaangalia Arsenal. Niko busy ya mechi, timu yangu inaenda kushinda.
Utalala unatafuta rehema na neema. Utalala unatafuta na wadhamini. Mdhamini wetu ni Kristo. Unalala unatafuta na wadhamini na barua za mtendaji na nini. Na sivyo unaweza usirudi kesho yake. Kristo alikuwa na maana kwamba watu wanaenda kufungwa. Alikuwa na maana kwamba tunapokuwa tayari maisha. Leo dunia inajiandaa kumsulubisha Mkristo anayemwamini Kristo moja. Inajiandaa kuwasulubisha. Wewe unaona huu ugonjwa ulioizungushwa dunia nzima. Unadhani huyo ni mtu mwema? Hata siku moja. Sasa sio muda wa kulala na kuna nini? Na kuanza kushangilia mipira. Anasema katika kitabu, twende katika Agano la Kale sura nyingi nyingi, anasema hivi. Maana unapoona tayari hatari imeshaandaliwa, wameshaanza kukuandalia magonjwa. Wanakuletea na vitu vinaitwa chanjo zake. Wamesha kuandalia vita, silaha zimeshakamilika, ziko tayari. Saa yote ni kuachia tu. Njaa itakuja, tutaiona nayo. Inaelezwa. Ukiona hivyo vitu hulali ukanani ukaendelea na shughuli zako. Mungu anakuambia, neno la Mungu anakuambia unaanza kutafuta suluhu. Unaanza kutafuta namna ya kujikomboa na kujiponya na kujiokoa. Ndio maana yake piga magoti yako muombe Mungu wako. Mwambie Bwana, haya majira yanayokuja naomba yanipite salama. Lakini kuna sehemu nyingine anasema, msome kutoka katika kitabu na hii nitaisoma katika King James. Some katika mstari maarufu sana. Some twende kwenye Agano la Kale sehemu nyingi nyingi. Some katika Isaya mlango ule wa 55, mstari maarufu sana. Mstari ule wa 6 anasema hivi. Anasema, seek ye the Lord while he may still be found. Nitafafanua manake. Call upon him while he is near. Anasema hapa kwa Kiswahili atakuwa ameandika mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Maadamu ni kwamba yani yupo. Lakini kwenye King James anasema mtafuteni Bwana wakati ambapo bado anapatikana. Yesu alisema kwenye Luka 17 anasema tazama siku zinakuja mtakapotamani kuiona siku moja mwana Adam lakini hamtaiona. Kuna wakati Kristo atakuwa ameshafunga ukurasa. Hasa kwa watu ambao hawakuwa anasema kondoo wangu wanasikia sauti hawataki, hawamjui Kristo. Haya maneno ni makubwa, ni magumu kwani sana. Kwani hivi vitu havipo? Nani anaweza kusema kwamba hakuna silaha za nyuklia zenye kulenga kuiangamiza dunia? Hazipo. Hakuna corona inayotafutwa kuenezwa dunia inakuwa tena wakati ya kwanza inakuja wanakwambia hivi inakuja na ya pili. Kweli ikaja. Sasa hivi jana nimesikia kwenye mataifa manne ya Kiafrika, Kenya, Namibia, si taifa, mataifa mengine mawili, eti Botswana na taifa jingine, eti zimepatikana corona mpya. Yaani kwamba niliona mtu mmoja anaitwa Bill Gates na mke wake anaitwa Melinda, au wenye kutoa kusapoti nani chanjo za dunia na matibabu ya dunia na mahospitali na nini, wanasema mpaka sasa tumeshindwa kutambua kwa nini Waafrika hawafi. Tumeshindwa kutambua. Yaani kana kwamba yani hatujui inakuwaje hawa watu wame. Yaani kana kwamba anakuombea ufe. Lakini watu wako busy na application za simu zilizotengenezwa na hao hao. Wakati yeye hawalali bila mpaka wamtie mcha Mungu wa Mungu katika mitego. Nani anaweza kuniambia kwamba hatari ya vita haipo duniani? Ni nani anaweza kuniambia kwamba hakuna hatari ya njaa? Hakuna hatari ya magonjwa? Magonjwa hayapo eh? Tuko salama. Kristo anasema mtafuteni Bwana wakati bado anapatikana. Kwa mfano kama mtu alikuwa tutumie mfano ule wa Kristo, labda mtu anapelekwa kwa hakimu. Ipi nzuri, kumuomba kabla hujaenda au kumuomba ukiwa umeshakaa gerezani? Kabla hujaenda. Kwa sababu hata nguvu ya kuomba wakati mwingine anasema katika kitabu cha twende katika kitabu cha Zefania. Zefania mlango wa kwanza na Zefania mlango wa pili. Najua watu wengi watasumbuka kujua Zefania anapatikana wapi. Niko pale kwa hiyo sitakuchelewa sina. Zefania mlango wa kwanza anasema katika mstari ule wa 17 anasema hivi. Zefania, nami nitawaletea wanadamu dhiki. Mungu anasema hata watakwenda kama vipofu kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi, na damu yao itamwagika kama mavumbi na nyama yao kama mavi.
Mstari wa 18. Fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku ile ghadhabu ya Bwana, bali nchi yote pia itateketezwa kwa moto wa wivu wake, maana atawakomesha watu wote wakao katika nchi hii. Kwenye King James anasema katika uso wa dunia. Naam, ukomo wa kutisha. Haya ni maneno ambayo inaonekana kwamba dunia haiko salama wakati wote. Unaweza kusema atatokea lini? Biblia inafafanua. Twende mlango wa pili, anasema katika mstari ule wa 3. Zefania 2:3 anasema, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia. Mungu anataka tumtafute au tutafute Arsenal? Tumtafute au tutafute Facebook kuonyesha uzuri wetu na upuuzi wetu? Tafute Bwana. Ninyi mliozitenda hukumu zake, itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Unasikia neno la Mungu? Anasema wakati kuna hasira na vita na matatizo yanapokuja ambayo Mungu atakuwa ameachia kwa sababu dunia imechafuka. Itakuwa ni makusudi ya Mungu. Lakini atakayekuwa anafanya kazi ni huyo shetani ambaye watu wameamua kumchagua. Kwa hiyo atatuachilia, ataachia dunia iweze kuonja utamu wa shetani ambaye si wanampenda. Ngoja tumwachilie kidogo. Anasema lakini nyie mkikaa pembeni mkatafuta haki, mkatafuta nini? Anasema huenda mnaweza mkafichwa kwenye hasira ya Bwana. Tutafute amani na Mungu. Tutafichwa katika amani ya Bwana. Kwa sababu Yesu ameanza anasema, kwa nini mnashindwa kutambua majira na nyakati? Unadhani alikuwa anawasifia wale watu ambao wamekaa tu hawatambui majira na nyakati? Hebu nikuulize wewe uliokaa hapa. Ni majira yapi na nyakati zipi umeyatambua? Kulingana ili kusudi useme kwamba labda Yesu alichosema nimefanya. Kuna majira umeyatambua hapo ulipo? Basi kama hujatambua yatambue baada ya somo hili au katikati ya somo hili. Kwa sababu Yesu amesema, haiwezekana kama alikuwa anasema tu anaambia ndege na anga. Alikuwa anakuambia wewe na mimi. Na anawaita wanafiki. Kwa hiyo hakuwa amependezwa. Anasema katika kitabu cha Yona mlango wa kwanza. Kwa hiyo kama ulikuwa kwenye Zefania, utavuka Habakuki, utavuka Nahum kwenda kushoto hapo. Utavuka Mika, utaingia kwa Yona. Anasema Yona mlango wa kwanza mstari wa 6 anasema hivi. Anasema hivi, Yona mlango wa kwanza. Ukumbuke kisa cha Yona kulingana na Kristo ni habari, Yona ni taswira ya Kristo. Ni mambo ya Kristo. Anasema kama ilivyokuwa wakati wa Yona, anasema ndivyo kama Kristo, kama Yona alivyokuwa ndani ya tumbo la nyangumi siku tatu na Kristo atakuwa hivyo. Kwa hiyo mambo ya Kristo na ya Yona yanafanana. Mstari wa 6 anasema basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atakukumbuka tusipotee. Mungu anatuambia taswira ya Kristo na ya Yona ni ile ile. Mungu anatuambia una nini wewe ulalaye? Leo Kristo amelala usingizi. Wamelala usingizi, wako busy na kukusanya sadaka za kwenda kufanya uchafu. Kana kwamba ndizo, anasema je, hiyo fedha yako itakusaidia nini siku ya kujiliwa kwako? Yona yuko ile merikebu iko inaangamia, Yona yuko amesinzia, ndo taswira ya Mkristo. Wakaja watu wa dunia nahodha, wanasema hivi, wewe Yona, watu wote wako huko juu wanahangaika, wewe uko tu umesinzia usingizi. Yona Mkristo gani wewe? Uko busy na Arsenal, umesinzia na Arsenal. Umesinzia na Facebook. Na mabaraka ya uongo. Sasa kwa mfano umepata baraka ya magorofa hata 50. Ala, utakaa humo na hivyo vita. Utakaa humo, utakuwa unakula magorofa na hiyo njaa. Njaa inakuja. Sasa twende katika mambo nafikiri nimeenda haraka, nimechelewa. Labda ili somo sijui ligawe wiki ijayo. Maana tangulizi usipofafanua vizuri watu watashindwa kuelewa unasema nini. Twende katika hoja 5. Sasa sijui nitasika na nusu saa. Sijui nitafanya. Ya 5. Za majira na nyakati. Yaani nimeshindwa hata kutoka. Nigawe katikati hili somo tuende nalo wiki ijayo. Labda itabidi wiki ijayo kwa sababu hili somo kama hili na mistari mingi kweli kweli mpaka nimeshaanza kukosa namna, kushindwa kujua niendeje. So ukienda haraka sana hataelewana. Lakini tuende hoja 5, nikigusa mbili nitamalizia na hoja 3 wiki ijayo. Sitaki kukimbia.
Anasema hoja ya kwanza ya mambo yanayokwenda kuipata dunia ishara ya kwanza kimsingi. Maana Yesu alitutaka tusijue ishara za anga, badala yake tuzijue ishara za nyakati hizi. Sasa ni ishara zipi anazotutaka tuzijue? Ishara ya kwanza kabisa ni kitu kinaitwa kuongezeka kwa maasi au kuongezeka kwa dhambi duniani. Ni nani anaweza kuniambia kwamba dhambi haiongezeki kwa kiwango cha kutisha katika uso wa dunia? Ni nani anaweza kuniambia kwamba dhambi haiongezeki? Kristo anatutaka katika kuzitambua majira na ishara za nyakati. Alisema vitu tutakavyoviona. Twende nisifanue nisiulize maswali mengi. Twende katika nani? Kutambua majira na nyakati kwa kuona kiwango cha maasi na uchafu na dhambi. Leo hii mtu ambaye kama ni binti anayevaa uchi uchi na kutembea viungo vyake viko nusu nje, ndio anaonekana mzuri, ndio anasifiwa. Na hata kama akitupia picha yake kwenye mtandao ndio atapata kitu kinaitwa likes. Kwa Mungu alitakiwa apigwe kiboko afe. Sasa hiyo ni ishara ambayo Kristo anaitaka wewe mwenye macho ya rohoni uione, usiwe kama wale wanaosinzia wakati, usiwe kama Yona wakati merikebu inaangamia. Tusome kutoka katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3. Timotheo wa pili mlango wa 3. Nasema hivi. Zile ishara Kristo ambazo anashangaa watu wameshindwa kuzitambua ni zipi? Ngoja, ziko nyingi. Biblia nzima ni ishara, lakini tuchukue hizi chache. Timotheo wa kwanza mlango Timotheo wa pili. Mbona leo tuchanganya. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza. Anasema hivi, Timotheo wa pili 3:1 anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo na nyakati za hatari. Sasa kama kuna nyakati za hatari unaziona lakini huzijui, na Kristo akwambia zitakapokuja itakuwa ni siku za mwisho. Yaani maana yake nyuma yake hakuna kitu kilichobaki. Kitu ya mwisho nyuma yake hakuna siku tena. Hizo ndio siku zenyewe za kufunga funga kulingana na neno la Mungu. Au ni siku ambazo nyuma yake kuna masiku mengine. Kulingana na neno la Mungu ni siku nyuma yake kuna siku nyingine. Za mwisho, mwisho hakuna kitu nyuma yake. Mambo yatakuwa yameisha. Anasema siku za mwisho, hem tuangalie ni vitu gani ambavyo vitakuwepo tuone je, hivyo vitu tunavyo katikati yetu. Na naomba wakati tunatafakari hili somo tulilinganisha hasa kwa wakubwa mlioko hapa. Tulilinganishe ndani ya miaka tu 20 mpaka 30 iliyopita. Hiyo tu. Japo dhambi imekuwepo miaka yote ya mwanadamu, lakini tuangalie kiwango cha uchafu uliofunuka kilichokuja na mabadiliko ya kitu inaitwa teknolojia. Simu, internet, YouTube na uchafu ambao akitokea mtu anaitwa Beyonce akavaa nguo ya uchi, siku hiyo dunia nzima inavaa wote mabinti. Kwa sababu hiyo internet imeweza kuwaongoza kunani. Na tuliona ina uhusiano na kuongezeka kwa maarifa, nayo ni ishara nyingine, lakini hem tuzitenganishe kwanza. Anasema hivi, maana siku za mwisho sasa hizo. Tuone je, hem tuangalie tuzisome tuone je hizo habari tunazo au hazipo. Hizo alama anazotaja hizo tutakazoziona siku za mwisho. Tunazo au hazipo? Mniambie kama zipo au hazipo. Anaanza. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Leo hii nilisikia mwaka huu binti ameenda amemuua mtoto wake miezi 6, anakimbia kwenda Arusha kufanya kazi za ndani. Sasa anaona njia pekee ni kuacha amemuua mtoto wake wa miezi 6 aende akaajiriwe kazi ya ndani Arusha. Hicho ni kitu cha kawaida. Je, ni mmoja katika Tanzania ni kesi moja kama hiyo? Wanaomchukua tu akamnyonga akamtupilia nani? Akamtupa ndani ya choo kirahisi rahisi. Kesi nyingi. Huko ni kujipenda, kupindukia. Wenye kupenda fedha. Watu hawapendi fedha kwa sasa. Leo hii mtu yuko tayari kumuua mwenzake kwa shilingi 1000 tu. Leo unasikia mzazi anamuunguza mtoto mkono kwa kwamba amemwibia shilingi 1000 mtoto wake akumzaa. Sio kitu cha kawaida hicho. Hivi vitu nimetia chumvi. Sijaweka chumvi hata kidogo.
Kama ni ladha ndio hivyo ilivyo. Sijaongezea utamu. Wenye siku za mwisho hizo, wenye kujisifu. Hakuna kitu ambacho sio cha kawaida. Hata ukiwa na rafiki yako mnapenda kiasi gani, atakwambia vitu vyake vyote vizuri. Ajisifu. Ule moyo wa kujishusha wa mwanadamu wa kunani, hivi unajisifu kusudi nini? Unanijua mimi? Mimi na hizi na hizi. Na nini na hizi. Leo hii mtu haendi kuhubiri bila kuanza kudanganya, yani uongo, kuonyesha upuuzi wa SC na PhD ameokota mlandiki. Hata kama ameitoa Marekani. Ni kujisifu huko. Hawezi kumsifu Kristo, anasifu elimu zake. Ndiyo sio? Wenye kiburi. Hebu wazazi ambao mmelealea kidogo. Watoto hawa wana viburi hawana viburi? Semeni wenyewe. Viburi vikubwa sio vya kawaida. Leo hii mtoto hajajua kuongea tayari ana kiburi, anamwambia njoo hataki. Nisalimie hataki. Mtoto hajajua hata kuongea. Na kuomba wewe mzazi ulioko hapa, hakikisha mtoto wako anasalimia hata mbwa. Ikiwezekana. Ukiona mbwa amepita, shikamo. Ndio utajua kwamba kiburi kimeisha. Amina. Amina. Ukiona mtoto wako anakosea anamsalimia kuku, ujue umefanikiwa. Wenye viburi. Wenye kutukana. Jamani, uje nenda kwenye mitandao. Nenda kakutane na wale watu wa maeneo ya Uswahilini, mtu anaweza akapanga matusi. Haangalii hata hekima ya kinywa chake. Haangalii pembeni ni nani anamsikiliza. Labda hiyo ni sisitizo. Wasiotii wazazi wao ndio vile viburi. Sio kawaida kabisa, imezidi. Wasio na shukurani. Yaani unaweza ukitaka ile methali kwamba tenda mema nenda zako, usingoje shukrani. Nadhani kipindi chake ndio hiki hapa. Kutokuwa na shukrani. Naombeni jamani, katika vitu ambavyo tunakuwa tujifunze. Yaani hivi vitu vyote tuvipinge wakati tunavitumia kama ishara ya majira na nyakati, tuvitumie pia katika kujirekebisha na kuviingiza katika ukuaji na tabia za watoto wetu. Unaweza kumwambia mtoto kitu na mtoto anatoa kwa sababu ndo mfano mzuri, lakini hata watu wazima. Unajua mtoto haharibiki bila kuwa na mtu mzima aliyeharibika. Kuona mtoto asiyeshukuru ujue kuna mtu mzima ama mzazi au mwalimu yote yule anayemlea asiyeshukuru. Ndio sio? Nadhani mtoto tu anajitungia. Pana. Na haya mambo mengi hakuna kinara kwamba huyu ndo anayaweza mwingine hayaweza. Hapana, ni vitu vinatakiwa vikae mbele yetu kila siku, kila mmoja wetu anapambana navyo kila kukicha. Wakati dunia iko inaendelea kusambaratika, sisi tuko tunaendelea kutengenezeka. Anasema okay, nitakiwa nisome kwenye King James lakini wewe niende hivyo hivyo, mnisamee tu. Anasema wasio wasafi. Chunguza. Hapa hana maana ya usafi wa kuoga na kutokuoga. Kama ni kuoga watu wanaoga. Kristo haongeleagi mwili kabla ya roho. Chunguza simu za watu. Waangalie vile jambo. Ni uchafu mwingi sana. Mwingi tu. Siku hizi kuna na ki website fulani sijui ukigoogle, ukimaliza kugoogle kama unatoka mle wanakuunganishia mapicha picha ajabu ajabu, nimeshindwa namna ya kutoka pale. Yaani hata wakati unafunga unakuta tayari amepita pale. Si kama kuna mtu ameiona. Zamani kwa nani ameiona? Unakuta kuna video zimeletwa pale haraka haraka nyingi nyingi. Ni uchafu. Anaendelea. Kwa hiyo naweza nikaendelea, wasiopenda wakwao hakuwa na maana hiyo. Wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wasaliti. Unasikia? Leo hii mauaji makubwa yanayoongoza Tanzania hii ni mauaji yanayotokana na usaliti. Na ukali tu na pombe.
Ni vitu ambavyo kulingana na Kristo ni ishara siku za mwisho. Na leo hii unaweza ukamkuta, yani kukuta binti amezalia watoto nyumbani leo huyu mtoto wa kwanza baba huyu, mtoto wa pili baba yule, nyumbani kwa baba yake na mama yake. Ni kitu ya kawaida. Zamani hicho kitu miaka 30 iliyopita ilikuwa ni kama unaongelea yani kuzimu ndani ya ile nyumba. Lakini sasa hivi ni kawaida. Analetwa tu, analelewa. Analetwa, analelewa. Mwanamke wa kwanza, Biblia inasema mwanamume anaanza na mwanamke. Mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mpasao mwanamke. Mwanamke wa kwanza, dunia imekuwepo kwa muda miaka 6000 kibiblia na ndicho naamini. Na ndicho ndio kweli. Miaka 6000. Lakini miaka 20 iliyopita mwanamke wa kwanza kuvaa suruali rasmi katika maeneo rasmi kama bado yuko hai ni mke wa Clinton. Hillary Clinton au aliyemtangulia senator mmoja wa Kimarekani. Ni vitu ambavyo nyuma wanawake waliojaribu kuvaa masuruali mara ya kwanza walichaniwa mpaka walipelekwa mahakamani. So siku za mwisho zilikuwa bado ziko mbali kidogo. Lakini sasa hivi mwanamke asiyevaa suruali anaonekana amepitwa, ni mshamba. Ni mjinga. Wewe kubali. Wakuita mshamba mimi sasa hivi mtu wa dunia dunia. Sasa kwanza mtu wa dunia nikiona ananikubali. Wa kidunia dunia na anaanza kutafuta nilipokosea. Nategemewa aniite mshamba, niite mbaya, niipe ndio najua niko sawa. Au mtu yote ambaye anaongoza au Mkristo wa kidunia dunia na ndio wamejaa makanisani. So ndio wachafu. Kristo ndio wachafu kuliko wapagani. Kwa hiyo tunaona hayo yote yanatokea ndani ya muda wa siku chache. Miezi sio siku chache, miaka michache sana. Ningeweza kusoma mambo mengi hapo lakini twende katika hoja ya pili ni maasi kuongezeka. Na nimegusa machache sio mengi. Sikusoma hata mistari mingi. Nimeona tu nisome mstari mmoja kwa sababu ni mrefu. Ningeweza kusoma hata Warumi mlango wa kwanza. Anasema hoja ya pili, mafundisho ya mashetani. Mahubiri ya mashetani. Leo hii ushetani unahubiriwa wazi wazi kwenye madhabahu ya vitu vinaitwa makanisa. Ushetani wazi wazi. Na wewe ukasema ushetani gani? Mtu ni katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari ule wa kwanza. Kitu kisema kwenye Biblia kinakuwa ni cha kweli au kinakuwa labda sio cha kweli. Cha kweli anasema hivi: basi Roho anena, niko Timotheo wa kwanza 4:1. Anasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hapa alikuwa anaongea na watu wa dini hapo. Usitegemee kwamba hapa Yesu alikuwa anaongea makan manzira. Ni watu wa Mungu wanaojiita wa Mungu, walioitwa kwa jina la Kristo. Watakuwa wanasikiliza roho zidanganya. Leo mtu anakuambia nimelala nimeoteshwa hiki na hiki ndicho Mungu amesema. Mungu amesema katika neno lake. Yaani watu wanaamini ndoto zao kuliko neno la Mungu. Ndiyo sio? Anakuambia ni mafundisho ya mashetani. Sasa kama Biblia inasema kwamba watu watakuwa wanafundishwa mafundisho ya mashetani, tunaweza tukapinga? Unadhani alikuwa anaongea na anasema ananena wazi wazi. Sio kwamba ni kauli zilizojificha ficha, anasema Roho anena wazi wazi, watu watakuwa wanafundishwa mafundisho ya mashetani. Wanaenda wanakanyagishwa mafuta, wakitoka pale wanakufa katika mkupuo, alafu kesho yake wanajaa, ni kama manyumbu. Kesho yake wanajaa, kama wamekufa 20 wanakuja 200. 10 times, mara 10. Mafundisho ya mashetani haya. Kulingana na Biblia, siku za mwisho mahubiri ya mashetani yatakuwepo, yatakuwa hayapo. Yako wazi. Siku za mwisho watu watakuwa wanafundishwa mafundisho. Juzi juzi, sio juzi sana, nafikiri ni juzi au kabla ya juzi, siku mbili zilizopita. Niliona kuna mpuzi mmoja anahubiria kutokea maeneo ya Kivule anaitwa Suguye. Anakubalika na by the way, ukiona mtu anayekubalika na wote, huyo ni mtumishi wa shetani waziwazi. Ndio kigezo Biblia inasema katika Luka mlango wa 6 mstari wa 26. Anasema ole wenu watu wote wakiwapenda.
Kwa sababu ndivyo walivyofanya kwa manabii wa uongo waliokuwepo kabla yenu. Ole wenu watu wakiwapenda. Sasa huyo anakubalika na wote. Lakini miongoni mwa vitu nimeona hata anahubiri niliona kinapita si hivi hivi inaletwa tu. Eti alikuwa anahubiri mambo ya chumbani, mambo ya kufanya kati ya wanandoa, anayahubiria katikati ya kanisa na matendo na namna ya kufanya kila kitu. Hayo unaweza kuniambia kwamba sio mafundisho ya mashetani? Mafundisho ya mashetani waziwazi. Na ndicho alikuwa anafanya mtu mmoja anaitwa nani alishakufa huyo. Miti mingi. Alikuwa anaenda mbele na mke wake wanaanza kupandana kama kuku. Eti alafu anakuambia mimi yule mchungaji nampenda, Mungu akampenda zaidi. Wewe unampenda Mungu akampenda zaidi. Na sio Mungu. Anasema usiku huu wanaitaka roho yako. Huwezi ukacheza na injili ya Kristo akakuacha hivi. Kwa hiyo tunaona kwamba kutakuwa na mafundisho ya mashetani. Yapo hayapo? Yapo. Hizo ni ishara. Sio ukiona dalili hizo hulali usingizi ukahangaika na vitu vingine vyote, ukahangaika na mapombe na nini. Zefania anasema angalau muombeni Mungu mnaweza mkafichwa katika ghadhabu yake, katika matatizo hayo. Ndio muda wa kumkaribia Mungu. Lakini leo hii watu mimi nashangaa. Unaenda unaangalia kwenye magrupu ya watu, magrupu ya WhatsApp. Yaani unakuta watu na wengine wana hekima zao, vitu wanavyoamka navyo. Mwingine, wewe uliyemshonea fulani huyu, naomba mtoto naomba yale maji pale. Wewe uliyemshonea huyu kaka, hii suti, Mungu anakuona. Kwanza unatukana jina la Mungu. Unamuingizaje Mungu katikati ya matani yako? Biblia inasema usilitaje bure jina la Mungu. Ndivyo unakuta ndo wanashindia wanacheka na vitu vya namna hiyo. Huku nyuma mashetani yameshajipanga namna ya kukulisha corona na kukuchoma mashindano yao na kujiandaa kwa ajili ya namba mpinga Kristo. Wewe tu una nani? Upo tu. Ngoja nimalizie kwa hoja, nitabakiza hoja mbili. Nitaenda nayo kijayo. Nimalizie hoja ya tatu. Kwa hiyo mafundisho ya mashetani ni leo hii nenda katika makanisa Kristo amesema anasema neno la Mungu liko wazi, anasema simpi mwanamke mamlaka ya kufundisha. Lakini leo makanisa hayo ya watu wanaitwa sio akina Natasha wako huko Nairobi wapuzi. Anatembea na masuruali yake na madudu gani, watu ni mafundisho ya mashetani waziwazi. Nilikuwa na video jana naangalia na familia yangu. Vitu vya ni mafundisho ya mashetani. Shetani jingine lishaondolewa, liliondoka wakati mmoja na miti mingi, lilikuwa hapo hapo Mikocheni. Ni mafundisho ya mashetani kwa sababu huwezi kupingana na neno la Mungu akakuacha. Mungu amezuia, hawezi. Mungu amezuia. Wewe nani kakufungulia? Wapi kakufungulia? Tusome pale. Maana hili ni somo ambalo linaletaga usumbufu. Sasa usipolifafanua, usipoliprove kila wakati, usipolihakiki kila wakati, ni rahisi mtu kutoka pale akaanza. Anasema katika Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 12 anasema hivi, Timotheo wa kwanza 2:12 anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume bali awe katika utulivu, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Simpi mamlaka ya kufundisha. Wewe hayo mamlaka umeyapata wapi? Okay, ukiamua anzisha kanisa la shetani, lakini kama ni la Kristo hujapewa hayo mamlaka. Chochote utakacho kuhubiri kitakuwa ni mafundisho ya mashetani. Na tunaona ukienda katika Ufunuo mlango ule wa pili nadhani 14 pale anasema Ufunuo 2 pale naomba mtu mmoja nitafutie. Okay, nimeshapapata. Mlango wa pili mstari wa 18 anasema, wa 20 anasema lakini nina neno moja juu ya Ufunuo 2. Alikuwa anaongea na kanisa la Thyatira. Mstari wa 20 anasema lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, Na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza ili wazini na kula vitu na maneno mengine machafu machafu yako pale. Unaona kwamba muda wote huko ametoka kuzuia. Lakini akitokea mhubiri, badala ya kuhubiri injili anawafanya watu wafanye uzinifu. Leo hii makanisa yote yanayosimamiwa na hawa wanaitwa wachungaji wanawake. Jamani, nitakuja kufundisha somo moja. Ili somo mtu anaweza akasema kwamba yuko anawashambulia wanawake kweli jamani. Anayesema haya maneno ni Kristo, ni mimi hapa. Ni ya Kristo. Nitakuja wanawake ni marafiki wakuu wa injili. Kwanza ndio wa kwanza kuamini, ni wepesi wa kuamini. Wakipata injili nzuri ndio waamini wa kwanza kabisa. Hiyo ni uwezo karibishia la kwanza. Pili, Kristo alipokuwa anatembea na vijiji vyote na nini, watu waliokuwa wanamwezesha kula, walikuwa wanampikia, anasema walikuwa wanamsaidia kwa pesa zao na vyakula vyao. Mkini walikuwa wanaibia hata wanaiba kwa waume zao, wanakuja sio kuiba lakini wanatenga kidogo. Walikuwa ni wale wanawake akina Yohana. Ni washirika wa injili, lakini Kristo hakuwapa hilo jukumu. Walikuwa marafiki zake wengi sana. Lakini sawa sawa na neno lake analosema kwenye Timotheo, wanawake wana kazi kubwa sana katika injili ya Kristo. Kubwa. Na Paulo aliwapata wengi akina Sintike, akina mke wake Akila alikuwa anaitwa Priscilla, wote hao walikuwa ni wasaidizi wa injili lakini hatuwaoni wakiwa wamepewa jukumu la kuhubiri. Na ukiangalia hata katika kanisa, kwani hapa hivi ukiwa na kanisa la watu 200, wanaume wote wanahubiri? Hapana. Kwa hiyo kuna kazi nyingi za kufanya. Viungo vyote havifanyi kazi moja. Kwa mfano mguu ulishawahi kuonea wivu jicho ukasema mbona kila siku wewe unaona tu ni zamu yako kuona. Hapana, kila kitu Mungu amesema wewe mguu kazi yako ni hii, imekutosha. Kwa hiyo kuna kazi nyingi nzuri za mwanamke anazifanya katika kanisa, na bila kazi hiyo hilo kanisa pia vile vile halisimami. Hata ukahubiri, anasema hata ningehubiri injili ya malaika kama haya mazingira hayajakamilika, hayako vizuri, basi hiyo injili haitakuwepo. Lakini sio kwa yeye kwenda mbele kuhubiri kwa sababu amezuiliwa. Na sababu imetolewa. Kwa sababu Mungu hafanyi bila kutoa sababu. Ameitoa. Amesema ni kwa sababu naogopa kama vile alivyomdanganya Eva, sije na kudanganya kanisa lote likapotea. Sasa tunamuona mtu mmoja anaitwa Yezebel kwenye Ufunuo anaikaidi, anaenda badala ya kuhubiri injili anafundisha kuzini. Kwenye Ufunuo tumeona. Kwa hiyo kama Kristo amezuia lazima mpaka atakaporudi, kama kutokea agano la makini na agano la pili na la jipya. Ikitokea agano la tatu akaja akasema pasi bana, mambo yamebadilika, tunataka wanawake ndio wahubiri. Basi tutaanza, lakini kwa vile hakuna hilo agano halitakuwepo, basi tuendelee kulitia agano la Kristo. Amina. Huo ndio ukweli. Na huu ukweli huwezi kusema kwamba ni ukweli unauma, hapana. Huu sio ukweli unauma. Kwa tulikuwa kwenye ile hoja ya pili, mafundisho ya mashetani. Huyu mtu alipokuwa kwenye kanisa huyu Yezebel, watu wangedhani kwamba anahubiri kweli, lakini huyu anayeona rohoni. Kwani unafikiri watu wanapokuwa wanazini utawaona wanazini? Utakachokiona utaona wanaabudu, wanaimba, eh Bwana, eh Bwana, ataenda mbele. Sasa utashangaa utaona mangongo yake ovyo ovyo na mangongo, lakini kule nyuma wanachokifanya ni uzinifu. Ndio Biblia inaonyesha. Kwa sababu hawaonekani mbele ya nini? Mbele ya hadhara. Leo hii makanisa hayo yote. Kuna watu wananifuatilia kwenye mahubiri, wengine ni wanawake, wanakuambia ni wachungaji. Ujumbe uwafikie hata kama utaniandikia like mbaya, ukaniandikia comment mbaya, huruhusiwi kuhubiri kwa sababu Kristo amezuia katika Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 12 na 13, na ameisema sehemu nyingi nyingine. Na Kristo aliishi kwa vitendo. Katika wale akina Yohana na nini, angeweza kuweka hata mtume mmoja akasema basi bwana wewe unamfanya mtume na wewe nenda kahubiri. Hakufanya hivyo. Lakini walishirikiana. Walikuwa kabrini naye, walikuwa naye msalabani, tuwe na Kristo sawa sawa anavyopenda. Sawa sawa anavyopenda. Nilitaka kwa sababu mlango wa hoja tatu inaonekana ni hoja kubwa kubwa, ngoja nicheleweshe kidogo, ni itaenda wiki ijayo. Itaenda wiki ijayo. Kwa hiyo tunaona kwamba mafundisho ya mashetani.
Yanatawala. Leo hii watu wanasoma vitabu vya ndoto. Hawasomi Biblia. Anakuambia anasoma kitabu cha ndoto cha Mwakasege. Biblia inasema, twende pale, twende katika kitabu cha Galatia mlango wa kwanza. Anasema hivi. Galatia na hata katika ndoto kuna sehemu nyingine tutaenda sehemu nyingine, tutaenda Galatia afu tutaenda Galatia. Mambo tuyathibitishe kwa maandiko. Tutaenda pia katika Wakolosai. Galatia 1 mlango wa 7. Kuanzia Galatia 1 mlango hivi nimesema moja mlango Galatia mlango wa kwanza mstari wa 7, lakini tuanzie wa 6. Tutakuta wa 7. Anasema hivi: na staajabu kwa kuwa umemwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Leo hii dunia imegeukia injili ya namna nyingine. Ile injili ya mtu akikupiga upande wa kuume geuzia kushoto, bado inahubiriwa. Mlishaisikia hivi karibuni? Ni baraka. Ile injili kwamba mtu akikunyang'anya shati lako, koti lako mwachie na shati, bado iko makanisani? Haipo, hutaisikia. Ni injili nyingine sasa hivi zinahubiriwa, ndio mahubiri ya mashetani. Na shetani haoni aibu kutumia Biblia. Shetani wakati anataka kumdanganya Yesu, kumjaribu, alinukuu Zaburi ya 91, anasema watakubeba katika mikono usijikwae mguu wako. Shetani anatumia Biblia vile vile. Amina. Amina, ndio ukweli huo. Naomba ukweli utusaidie kutujenga, usitukatishe tamaa. Anasema ile injili inayosema jicho lako likikutamanisha ling'oe. Wakati anayehubiri ni mwanamke ambaye amevaa nguo za mibanano, atakuhubiri huo mstari wakati yeye ndo yuko anafanya tamaa pale. Hizo injili hazipo tena. Ni injili ya Kristo haipo tena. Leo hii akienda mbele anaenda kucheza, kuimba. Anakuambia anauza na CD, anafanya biashara kanisani by the way. Anakuwa nenda kaangalia alivyojivalisha. Na sio kwamba kajivalisha, karuhusiwa kwa sababu haendi pale mbele bila kuruhusiwa na mamlaka za dini. Injili ya kuvaa, Biblia inasema watu, hasa ikimaanisha mwanamke, ajifunike kwa utu wema wa ndani, ajifunike kwa utu wema wa ndani, na awe na aibu. Siku hizi hicho kitu, hizo injili za namna zimeondoka. Hazipo. Inapatikana katika Petro wa kwanza, nilikuwa niende pale lakini sina haja. Nishahubiri mstari lakini naweza nikaenda pale. Petro wa kwanza mlango wa 3. Hizo injili hazipo. Hata kama unaona kimsingi zile za kule, unajua kazi ya shetani ni rahisi kuliko ya Mungu. Niwaambie ukweli. Katika hali ya kawaida. Kumfuata shetani ni rahisi. Ni rahisi kujizuia, ni rahisi kunywa pombe kuliko kujizuia kutokunywa pombe. Ndio sio? Ni rahisi kujizuia kutamani, kuyazuia macho yako ni ngumu kulinganisha na kuyaachilia. Kwa hiyo mambo ya kishetani ni marahisi, ni mteremko. Kwa hiyo ukienda ukasikiza hizo injili za mashetani katika hali ya kawaida zitakuvutia kwa kweli. Honestly speaking zinavutia. Anakwenda anakusifu, hawezi akakwambia namna ya kuishi maisha matakatifu masafi na nini. Ni mteremko. Ni sawa na mtu akwambia kwamba uwe na shamba lililojaa magugu na shamba lililojaa mazao. Lipi ni rahisi kuwa nalo? Ni rahisi lililojaa magugu kwa sababu huhitaji hata kuyapanda wala kuyamwagilia. Yanaota yenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tusome hii mstari tufungie hapo. Anasema mstari turudi pale, anasema mstari wa 6 anasema nastaajabu kwa kuwa mmemwacha upesi huyu yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Ndio hizo injili nyingine zilikuwa anasema. Mstari wa 7 anasema wala si nyingine, lakini wapo watu wataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Leo wameisha igeuza injili ya Kristo. Ndio na Kristo anasema ni siku za mwisho hizo. Ndio ishara hiyo. Muktadha wa somo hii ni kuona kulitumia hilo jambo kiliona linatokea ujue ndio ishara. Ukiona hizo ishara sio muda wa kulala.
Wala sio muda wa kubweteka, ni muda wa kukaa vizuri na Mungu. Ni muda wa kumtafuta Mungu, labda atatuokoa. Mstari wa 8 anasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni watawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, ile injili ya Paulo. Ile injili ya Paulo ambayo watu hawataki leo. Injili ya Paulo. Anasema ninafurahia katika udhaifu na katika mapigo na nini. Hiyo injili hawaitaki. Anasema mtu akija sasa anawaambia injili iliyopingana na hii ya Paulo na ya Kristo ambayo ndio makanisa hawaitaki. Ujue huyo sio wa Mungu, hakutuma na Mungu. Ndio ishara ya mahubiri ya mashetani siku za mwisho. Anasema na alaaniwe. Mtu akikuletea injili ya ndoto ndoto za usiku. Hizo ni injili na nyingi. Kristo alifundisha ndoto mara ngapi kwenye Biblia? Mara 0. Lakini yeye anakuuzia kitabu cha kwanza na cha pili na cha tatu na wewe hung'oki hapo, ndio umeshikilia hapo hapo. Hizo ni injili za mashetani. Injili za mashetani. Tufunge kwa kusoma, tulikuwa kwenye Wagalatia, tumalizie Waefeso, Wakolosai mlango wa pili, tusome mstari ule wa anasema mstari wa 16, Wakolosai 2:16 anasema hivi. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula na vinywaji kwa sababu ya sikukuu na maandamo ya mwezi na Sabato. Mstari wa 17 anasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Nilikuwa natafuta mstari wa 18. Anasema mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika. Huyu mtu anakuambia malaika amenionyesha hiki. Malaika anasema huyu anakuwa na abudu malaika. Anaendelea akijitia katika maono yake na kujivuna bure. Maono ndo ndoto hizo. Anakuletea anasema usiku kuna ndoto zitakuja usiku. Anasema ukishaona hiyo hatari hiyo, ujue kwamba sio Mungu anayeongea. Kwa hiyo mtu akikutungia kitabu cha ndoto usikinunue. Hivi Mkristo ulio hapo unaweza kutoka hapo kununua kitabu cha Masege cha ndoto? Utakubali? Hapana. Mungu anasema ni maono ya mtu na anahubiri nje ya Biblia. Okay, angekuwa anakupenda angesema okay, kuna kitabu cha ndoto. Sasa maliza cha Kristo kwa sababu ndio muhimu. Akwambie soma Ufunuo, soma Mwanzo, kisha maliza ukaona kabisa Biblia umeimaliza huna cha kujifunza, njoo kasome na vitabu vyangu vya ndoto. Lakini anakuambia ndoto ndio muhimu, Biblia funga. Haya ni mafundisho ya mashetani. Amina. Tutaishia hapa. Wiki ijayo tutamalizia ishara tatu kubwa, ishara tatu. Leo tumeona ishara kuu mbili. Tumalizia ishara tatu na ambazo tukiziona hizo basi tumtafute Mungu na kumlingana. Na tutaona ni vitu gani ambavyo hizo ishara zitakapokuja ni nini sasa tutakuwa tunapelekwa wapi. Biblia inasema tumtafute Mungu wakati bado anapatikana. Baba, tunakushukuru kwa fadhili zako. Asante kwa neno la leo. Mungu tunaomba ukatufungue macho rohoni. Na ambayo Mungu ushayafungua kwa katika neno lako, basi ukatupe kupenda kweli yako mfalme wa ajabu, ili kusudi tukaweze kujua majira na nyakati na mipango ya mwanadamu katika kuigeuza mioyo ya watu wako ikusudi wampokee mpinga Kristo. Kristo, tunaomba kusanyiko hili na watu wanaotufuatia na watu wanaoipenda kweli Mungu, uwalinde na kuwatunza. Ukawafungue fahamu za rohoni na kuwavuvia katika kichwa chako. Kristo, bariki watu wako, walinde wiki yote hii. Watoto wetu Mungu walinde, asiwepo wa kuanguka, asiwepo wa kupata ajali, asiwepo wa kushindwa hata masomo yake Mungu, kawajaze hekima yako mfalme ajabu. Mungu uwalinde, unasema siwaombee mtoke duniani, lakini uweze kuwalinda na yule mwovu katika ulimwengu huu atakapokuwa. Bariki kazi ya mikono ya watu wako, bariki masomo ya watoto, bariki kazi ya mikono ya watu wakubwa, bariki uzima wa watu wako, mwenye kuuma Mungu ukamshike, ukamponye, ukambariki na kumfanya mzima. Kristo tunakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tunaamini tutapokea. Amen.